Maji na shukran sana kwa kuchagua taarifa za Dira Wiki. Kwenye makala ya Mirindimo juma hili tunaangazia hekaheka za Wakenya wakizama kwenye mbio za mwisho mwisho kujisajili kwenye Huduma Namba, na huko Kiambu wanadai eti Mfalme Herode amewatembelea. Baba naye amerejea kwenye densi za mikutanoni. Mtazamaji, Mark Namaso na mengi zaidi kwenye makala ya Mirindimo.
Wanasema mazoea yana tabu. Baba alizoea sana kusakata densi, lakini bado ana chembechembe za uanaharakati.
The corruption levels is also too high. Intolerable corruption.
Simlisema sasa wewe na kikosi kizima mko serikalini?
It's very interesting lately, Honorable Kajwang. You agree with the leader of majority on virtually everything, which is a good thing for the House. Let's hear what you have to say.
Because as you know, Mr. Speaker, you know I'm in government.
Haya, Gladys Wanga, eti ufisadi?
Tunataka ile vita ambayo ilianzishwa,
Sema vita ambavyo.
ile vita ambayo ilianzishwa.
Haya, mashujaa wote mtaani waliokataa kuchukua Huduma Namba sasa wameonekana wakipanga foleni na kutoa vijisababu mbalimbali.
Lakini mbona umekuja siku ya mwisho au kuja? Imekuwa ikiendelea for I think 45 days. Mbona hukuchukua mapema?
I've been very busy na singeenda kulala njaa nikuje nikate Huduma Namba.
Ni ile wakati nilikuwa nimeendea Huduma Namba, nilipoteza ID, of which wanakataa kuchukulia watu na birth certificate.
Lakini kunao waliofanya utafiti na vifaa vya kusajili watu kwa Huduma Namba, sasa wanavitilia shaka eti.
Huduma hii vitu zao ni bonoko, vifanyi kazi. Hizi ni vitu za kuletea watu, ama mko na makompyuta ile ya maana? Si mlete makompyuta ile ya pesa, mnaleta hizi za watoto wa primary. Kwa nini?
Msimu wa maandamano umerejea. Kaunti ya Kiambu eti sasa wana mfalme, Mfalme Herode.
Na Ngai angĩtũteithia.
Nao wanachama wa muungano wa walinzi binafsi pia wanahoja hapa, lakini wakati mwingine Kiingereza achia wenyewe.
He promised us in six months' time, we shall have now the new heaven, whereby we shall have now, we have regulated the sector of private security industries, whereby we shall go for the training.
Anayefunga Mirindimo ni mbunge wa Ganze Teddy Mwambire akisema, njooni nyote mliolemewa na mizigo ya uchawi, nitawapumzisha.
Wachawi hawezi kufungwa, hata ukipeleka jela utapoteza wakati. Niletee, tuongea nao vizuri. We have a very good rehabilitation center.
Kiongozi wa wachawi, sijui mwenyewe ni mchawi ama ni vipi, lakini.
Mark Namaswa, Mirindimo.